Kutoka katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni mkutano wa 17 na leo ni kikao cha pili, bunge likiwa linajadili hoja mbalimbali. Kubwa zaidi ni kujadili hoja za kamati za PAC, LAC pamoja na PIC. Na katika hoja hizo ambazo zinajadiliwa, makubwa ambayo yanaonekana kujadiliwa ni pamoja na upotevu wa fedha za miradi katika halmashauri, lakini pia ubadhirifu ambao unafanyika kwenye taasisi za umma. Kutokana na hayo, wabunge tangu siku ya jana wamepigia kelele swala hilo na kutaka hatua ziweze kuchukuliwa na serikali. Na hapa tumeona ni vyema kuweza kukusanya maoni ya wabunge mbalimbali ambao wao wanaona ni hatua zipi zinafaa kuweza kuchukuliwa kwa watu hao wanaosababisha mambo swala hayo kuweza kutokea katika taifa la Tanzania. Na hapa tumempata mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye ametaka hatua kali ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuwafuta kazi na kuwapeleka mahakamani wale wote wanaosababisha ubadhirifu wa fedha za wananchi.
Kwanza kabisa ni kutooneana aibu, na mimi ni mjumbe wa kamati ya LAC. Ukizungumzia hoja nyingi ambazo tumezisema na mwaka jana zilikuwepo kuhusiana na pesa chechefu, mwaka jana zilikuwepo kama bilioni 84. Mwaka huu tena zimejirudia ni bilioni 79. Pesa zimekopeshwa kwenye vikundi hazijakusanywa. Waliokopeshwa wapo kina mama maendeleo, kina baba maendeleo. Kamati ya ukopeshaji ni kiongozwa na mkurugenzi, lakini unakuta wapo kwa sababu haiwezekani utoe pesa ikae mpaka iwe chechefu usijue mtu uliyempa. Lakini tumezungumzia watu wanakusanya mapato hawapeleki benki kwa mashine za POS karibia bilioni 5.6. Sasa mkurugenzi yupo. Tumezungumzia hapa karibia zaidi ya bilioni 38 pesa za maendeleo ambazo ziende zikatekeleze miradi mbalimbali, wananchi wapate maendeleo, zijenge mashule, zijenge hospitali, zitoe huduma mbalimbali. Wanakula wanaenda kutumia kwenye matumizi ya kawaida, huku mbali na hapo, huku halmashauri inapata ruzuku serikalini, lakini vile vile pia wanatenga pesa zao za matumizi. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanahitaji hatua kali zichukuliwe ili waweze kutimiza wajibu wao. Lakini wakiona anaweza akafanya ubadhilifu and then akahamishwa kutoka halmashauri kwenda halmashauri nyingine, anafanya kwa sababu anajua nikifanya hapa nitahamishiwa sehemu nyingine, nikifanya hapa nitahamishiwa sehemu nyingine. Sasa lazima serikali ichukue hatua. Hatuhitaji mtu aonewe, lakini tunahitaji hatua kali zichukuliwe ili hizi pesa za walipa kodi ziende zikatekeleze miradi ya maendeleo. Yeah.
Labda ni hatua zipi ambazo zitakuwa sahihi kupeleka mahakamani ama kufuta kazi?
Unamfuta kazi na mahakamani anaenda na hela arudishi. Na sisi hilo ndio wazo letu kubwa. Kwa sababu utamfuta kazi, yes, kashaiba. So what? Mwizi anatakiwa arudishe kile alichoiba. Unamfuta kazi, anarudisha hela na jela anaenda. Wakitolewa mfano watu kama 6 7, halmashauri zingine zitafanya kazi kwa uadilifu na uaminifu.
Ripoti yangu kutoka hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Jambo TV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, X, Instagram pamoja na YouTube kwa jina moja tu, Jambo TV. Tuendelee kupa taarifa na kujuza yale mengi ambayo yanaendelea katika bunge hili na katika mkutano huu wa 17 ambao unaendelea hapa jijini Dodoma.